Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye leo Disemba 4 mwaka 2019 ametangaza kuondoka Chadema, na akiongea leo kwenye mkutano wake na waandishi wa habari, Sumaye amesema ameamua kufanya hivyo kutokana na figisu alizofanyiwa baada ya kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa. Ameeleza kuwa alitaka kugombea nafasi ya mwenyekiti ili kuondoa dhana iliyopo miongoni mwa watu kuwa nafasi ya mwenyekiti ndani ya Chadema ni ya Freeman Mbowe na haiguswi. Lakini pia katibu wa Chadema kanda ya Pwani Kassim Mabina naye ametangaza kujiuzulu nafasi ya ukatibu ndani ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema. Hii ni siasa ya Tanzania inazidi kushika kasi kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali mwaka 2020. Na yako mambo mbalimbali ambayo yamezungumza, na kubwa zaidi, kwa stori zaidi endelea kutufuatilia.
Kwanza nataka sijui niombe radhi au nitoe tu taarifa. Kuna tangazo lilitoka jana. Tangazo lile kwa bahati mbaya lilitokea ofisini kwangu, lakini halikuwa meant kwa mambo yale. Kwa hiyo naomba tu ile muiache ilivyo. La pili, najua kuna mambo mengi sana yameandikwa juu ya kikao hiki na watu ambao wanajifanya wanapiga ramli, lakini naomba hayo yote nayo muyapuuze. Yatakayokwepo ya kikweli ni haya nitakayoyaongea. Ndugu wanahabari na wageni wote ambao labda wapo hapa, nataka tu ni wape taarifa niliyowaitia ili taarifa hiyo iweze kufika kwa wengine ambao hawapo hapa, kwa maana ya raia wa kawaida. Anajua hiyo ndio kazi ya vyombo vya habari. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Kwani hamnisikii? Mnanisikia eh? Mimi nafikiri haina haja kwa sasa. Wewe iweke tu hapo kama itasaidia, lakini asante. Kwa wale wenye kumbukumbu za muda kama wa miaka 4 hivi, mtakumbuka mwezi August 2015 niliwaita waandishi wa habari nikawaeleza nia yangu ya kuondoka kwenye chama tawala CCM na kuhamia upinzani. Nilieleza kwa ufasaha sana kwa nini nahamia upinzani. Sababu kubwa niliyoitoa ilikuwa ni kuimarisha demokrasia nchini kwa kuweka nguvu upande wa pili, yaani upande wa upinzani. Ili kuwe na kuweka nguvu upande wa pili wa upinzani, ili kuwe na nguvu na ushindani wenye nguvu zinazofanana. Panapokuwa na vyama vyenye nguvu zinazofanana, wananchi wanakuwa na uhuru wa kuchagua chama chochote kati ya hivyo vyenye nguvu, kwa matumaini kuwa chama chochote kati ya hivyo hakitawawekea mgombea ambaye ni wahovyo. Nilieleza wazi kuwa sihami kwa sababu ya chuki yoyote wala na Chama cha Mapinduzi chenyewe. Nilitaka tu kuimarisha demokrasia na ushindani mzuri wa kisiasa baina ya vyama, jambo ambalo ni afya kwa ustawi wa jamii na mustakabali wa taifa letu, hasa ukizingatia swala la amani na utulivu ambao mara nyingi Chafuka uchaguzi unapokuwa na matatizo. Nakumbuka nilisema nahamia upinzani ili kuupa upinzani nguvu ya kushindana na CCM. Na hili nataka nisisitize nililosema. Nilisema na hili litakuwa na manufaa makubwa kwa CCM kwa sababu sasa hawatalala usingizi. Hili ndilo nililolisema, kwamba kuhama kwangu pia ni kwa manufaa kwa CCM kwa sababu hawatalala usingizi, kwa sababu sasa upande wa pili utakuwa na nguvu. Kukiwa na ushindani mkali ni faida kubwa kwa wananchi, kwa sababu chama chochote kitakachoshika madaraka kinajua kuwa kina miaka 5 tu ya kwake ya uongozi. Ikitaka kupata miaka mingine ni lazima kifanye vizuri kwa maana ya kuwahudumia wananchi na kusimamia maslahi ya nchi kwa jumla. Leo CCM na serikali yake hawalali usingizi, wanazunguka nchi nzima kila kukicha, na sababu moja kubwa ni changamoto walioipata wakati wa uchaguzi mkuu wa 2015. Niliposema kuhamia upinzani pia ni kwa faida ya CCM, ndicho nilichomaanisha. Chama tawala kiwe CCM au Chadema au ACT Wazalendo au TLP au kingine chochote, kisipolala usingizi kikafanya kazi ipasavyo, wanaofaidika ni wananchi. Sentensi hii kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiinukuu nusu kwa sababu zao wanazozijua, lakini nilishalitolea ufafanuzi mara nyingi kwa waandishi wa habari. Nilipohamia upinzani nilimaanisha, na wala sikuwa na nia nyingine yoyote iliyojificha. Hili linadhihirishwa na matendo yangu tangu nilipojiunga na upinzani na hatimaye Chadema mwezi Novemba 2015. Wakati wa kampeni ya mgombea urais kupitia Ukawa, nilishiriki kikamilifu na kwa nguvu zangu zote na kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Ninaamini mchango wangu ulikuwa wa dhahiri katika kampeni ile, na vivyo hivyo ninaamini mchango upo pia katika CCM kutokulala usingizi, na hii ndiyo ile faida kwa CCM niliyoisema kwa baadhi yetu kuhamia CCM, kuihama CCM. Nataka nieleweke kuwa simaanishi kuwa Chadema ilikuwa dhaifu, la hasha. Ila ni kweli lazima ilipata nguvu mpya kutokana na ujio wa baadhi ya wanachama mashuhuri kutoka CCM. Jambo lingine ni kuwa kuna watu hudhani kuwa hao wazito wanaotoka CCM huwa wanafukuzia vyeo. Nataka nirudie pia kuwa mimi sikuja upinzani au Chadema kwa ajili ya kusaka cheo chochote kile. Itakumbukwa kuwa wakati mimi natoka CCM, vyama vyote vilikwisha panga wagombea wao na muda wa kugombea nafasi yoyote ulikuwa umekwisha malizika. Ukawa tayari walikuwa na mgombea wao wa urais Mheshimiwa Edward Lowassa na mgombea mwenza wake Mheshimiwa Juma Duni Haji. Nisingeweza kuwa waziri mkuu kwa sababu nilikuwa sijagombea jimbo lolote na muda ulikwisha pita kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuja upinzani kwa lengo lile la mwanzo la kuimarisha upande wa upinzani ili kujenga demokrasia ya kweli nchini mwetu na tuwe na vyama vinavyoshindana kwa usawa kuwania uongozi wa dola. Wanachadema watakumbuka, na hata katika kampeni zile za urais nilisema katika baadhi ya maeneo kuwa hata Chadema ikishinda ikachukua dola, nisingependa na yenyewe ing'ang'anie kwenye uongozi. Hili niliwaambia Chadema mara nyingi. Wananchi wakiamua kubadilisha chama lazima wao Lazima wawe tayari kupisha chama kingine kwa amani na utulivu mkubwa. Hii ndiyo nililolitaka litokee, na bado namwomba Mwenyezi Mungu alifanikishe hili katika nchi yetu. Tukiweza kufika hapo, maendeleo ya wananchi na nchi yetu yataenda kwa kasi kubwa, uchumi wetu utakuwa kwa kasi sana, na amani na utulivu vitashamiri vizuri, kwa sababu sasa tutakuwa na demokrasia na uhuru wa wananchi wa kweli. Ndugu zangu, wanasiasa wenzangu, wazalendo wa nchi hii na wananchi kwa ujumla, hili ndio liwe lengo letu kuu. Tuwe na demokrasia ya kweli kuanzia kwenye vyama vyetu, nje ya vyama vyetu na katika nchi nzima. Demokrasia hii itoe uhuru kamili kwa Watanzania kuchagua chama wanachokitaka na mgombea wanayemtaka bila shuruti au kulazimishwa au kutishwa kwa namna yoyote ile. Na kama vyama vyetu angalau hata viwili vikafikia viwango visivyo na shaka katika uongozi wa nchi, basi ni vema na vizuri vyama hivi visikae sana madarakani muda mrefu sana. Ni vizuri viwe vinapishana kwa kushindana, kwa kupigiwa kura, ili sisi wananchi tupate kile tunachostahili kutoka kwenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Nilipojiunga Chadema mwezi Novemba 2015, nilipokelewa vizuri na kufanya kazi kwa kushirikiana. Baada ya muda, mwenyekiti aliniteua kuingia katika kamati kuu ya chama, na baada ya kama miezi 6 hivi, baadhi ya viongozi na wanachama wa Chadema wa kanda ya Pwani waliniomba nigombee nafasi ya mwenyekiti wa kanda, nafasi ambayo nilichaguliwa na kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Tulifanya kazi kwa kushirikiana vizuri katika ngazi ya kanda na hata katika ngazi ya makao makuu, kwa maana ya kamati kuu labda, japo kulikuwa na matatizo ya hapa na pale ambayo sitataka kuyaelezea hapa. Kujiunga kwenye upinzani sio jambo rahisi na inahitaji moyo hasa kwa mtu aliyekuwa na nafasi kubwa katika taifa. Baada ya kujiunga huko, japo nilieleza sana kuwa ni kwa nia njema, nilianza kwa kupata matatizo kutoka serikalini. Kwa mfano, mashamba yangu yalichukuliwa, hata baadhi ya huduma zangu na haki zangu zilianza kuwa tofauti na za wastaafu wenzangu. Familia yangu ilianza kuona mateso ya mimi kuwa upinzani na walinilaumu na kusononeka sana. Pamoja na hali hii ya mateso, nilikaza shingo kwa vile niliamini kuwa kinachopiganiwa na wapinzani kama kitafanikiwa ni kikubwa kuliko hiki cha familia yangu, kwa sababu itajenga demokrasia ya kweli ambayo itadumisha maendeleo na haki kwa watu wote. Na kwa kweli familia yangu ilishaanza kuzoea hiyo hali na hatukuwa tunagombana tena juu ya mimi kuwa upinzani. Tatizo katika uchaguzi huu wa sasa. Uchaguzi mkuu wa chama ulitangazwa kwenye ngazi mbalimbali hadi ngazi ya taifa. Kwa upande wa ngazi ya kanda ya Pwani, nilipata habari kuwa kuna watu wanaokuja kuniona na kuniomba nigombee uwenyekiti wa kanda na fomu ya kugombea watanichukulia. Nikakubali, japo niliwaambia sikuwa na nia sana ya kugombea nafasi hiyo. Nikaletewa fomu, nikaijaza na kuirudisha kama taratibu zinavyotaka. Nikawa nashangiliwa kwa furaha kuwa ndiye mwenyekiti tena, nikiwa pekee asiyekuwa na mpinzani.
Nongwa ilikuja baada ya mimi kuamua kuchukua fomu ya kugombea kiti cha taifa. Pamoja na kwamba ni haki yangu ya katiba ya chama chetu, lakini pia nilikuwa na lengo la kwanza. Nilitaka kuondoa hisia ambayo imejengeka sana katika jamii kuwa ndani ya Chadema hakuna demokrasia ya kweli. Na pili, nilitaka kuondoa hisia kuwa katika Chadema nafasi ya mwenyekiti wa taifa ni ya Mheshimiwa Mbowe tu na haisogelewi na mtu yeyote. Kwa hiyo nilitaka kuondoa hizo hisia mbili. Kwanza kwamba hakuna demokrasia katika demokrasia ndani ya chama, na pili kwamba nafasi ya mwenyekiti haiguswi. Kwa hiyo nimechukua fomu ili hii nadharia itoke kwenye vichwa vya watu. Mimi binafsi nilikuwa sikuamini kuwa hisia hizi ni za kweli. Ndio maana niliona haya yasipofutika yatatuchafulia jina la chama chetu. Kumbe mimi ndio nilikuwa nimekosea sana kufikiri hivyo. Pamoja na nia hiyo njema, badala ya busara kutumika, hata kama tungetaka kumlinda Mbowe wetu, njia za ovyo ndizo zilitumika badala ya njia za busara. Baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ambao ndio waliofanya mpango wa mimi kuletewa fomu za kanda ndio wakageuka kuhakikisha mimi ambaye nilikuwa mgombea pekee wa kiti cha kanda na nyimwa kura na kura za hapana ndio zinashinda. Wajumbe karibu wote walipigiwa simu na wengine wao walifichwa mahotelini na kupewa fedha kwa kazi hiyo. Sababu kubwa ati kwa nini nimechukua fomu ya kugombea kiti cha taifa. Basi wangelinitahadharisha tu kuwa katika chama chetu nafasi hiyo ina utaratibu wa tofauti nje ya katiba, ningeelewa na labda ningetii, na kama nisingetii basi wangenisubiri kwenye vikao vinavyohusu nafasi hiyo na sio nafasi ya kanda. Nafasi ya kanda haihusiki na nafasi hiyo ya taifa. Hali hii ya kufanyiwa figisu katika uchaguzi wa kanda niliijua mapema na wakina nani ndio wahusika wakubwa. Katika mkutano wa uchaguzi, kabla uchaguzi haujaanza, nilitahadharisha wajumbe wa mkutano mapema kuwa mlichopanga kwa kushawishiwa na wachache sio sahihi. Niliwaambia Chadema inahisiwa kwa kutokuwa na demokrasia ndani mwake na kuwa kiti cha mwenyekiti Mbowe hakiguswi. Lengo langu ni hayo Chadema inayosingiziwa nayo yafutike, na kama mtapiga kura kama mlivyopanga, basi mtauthibitishia umma kuwa ni kweli ndani ya Chadema hakuna demokrasia ya kweli na kwamba nafasi anayoshikilia mwenyekiti Mbowe haigusiki. Niliwatahadharisha hivyo. Kwa bahati mbaya sana ndivyo ilivyotokea. Na hivyo hivyo waliowahi kujaribu, na hivyo hivyo huko nyuma waliowahi kujaribu kuwania hiyo nafasi huko nyuma yamewakuta kama haya na labda mengine mabaya zaidi. Baada ya kuona kuwa matokeo haya yanaweza kuudhi baadhi ya watu na wanachama wetu, wako ambao sasa wanasema, lakini cha ajabu nini Sumaye kushindwa katika uchaguzi? Huo uchaguzi gani ambao baadhi ya wajumbe wa kamati kuu wanawaficha wajumbe na kuwalisha rushwa? Unataka kumwaminisha nani kuwa mimi Sumaye niliyekuwa mwenyekiti wa kanda, waziri mkuu mstaafu, niliyekuja kuombwa kugombea na fomu nikachukuliwa na kulipiwa, ati leo watu hao hao wanapiga kura kihalali na kura za hapana zinashinda? Walidhani wananikomoa mimi Sumaye, Lakini wamekijengea chama mazingira ya hovyo na ya aibu. Mheshimiwa Mbowe najua atakuwa mwenyekiti wetu wa chama. Hilo kundi lako linalojidai ndio kabineti yako ya ndani, usipoliangalia litakuvunjia chama. Pamoja na yote hayo, mimi niliamua bado niendelee kugombea hiyo nafasi ya wenyekiti wa taifa. Fomu niliyokuwa nimeichukua niliijaza, nikalipa shilingi milioni 1 na kuirudisha kwa wakati. Lakini uchunguzi wangu kutoka vyanzo vyangu mbalimbali unaonesha si muafaka wala busara kuendelea na safari hiyo. Inabidi leo nitangaze kuwa hiyo safari ya kugombea wenyekiti ngazi ya taifa naisitisha rasmi kwa usalama wangu, usalama wa wanachama na usalama wa chama chenyewe.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.